Kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, ninataka nichukue hii nafasi kufundisha neno ambalo ninajua na ninaamini ya kwamba litakuwa msaada mkubwa kwa yeyote ambaye ananisikiza. Na siku ya leo ninataka kuongea juu ya nguvu za giza ambazo huwa zinatumiwa na shetani kumwondolea Mungu sadaka zake. Kama vile ambavyo nilikuwa nimesema, mahali popote ambapo panatajwa jina Mungu lazima kuwe na madhabahu. Jambo la kwanza, awe ni Mungu wa mbinguni aliyekuumba au iwe ni miungu ambayo sio ya ukweli, iwe ni miungu ya sanamu, lazima ihitaji madhabahu, lazima ihitaji sadaka. Hiyo madhabahu itolewe sadaka, iwekelewe sadaka. Na jambo lingine la tatu, ni lazima kuhitajike kuhani wa Mungu. Na nikawaambia ya kwamba madhabahu ya Mungu ni nini? Madhabahu ya Mungu ni makanisa haya mnaona yamejengwa. Kwa hivyo haya makanisa ambayo mnaona yamejengwa yakiingiliwa au yaondolewe, ni kusema Mungu hatakuwa na madhabahu. Na mnajua ya kwamba sheitani yako na madhabahu, waganga wako na madhabahu yao, wachawi wako na madhabahu yao. Na kwa hivyo siku ya leo ninataka niongee juu ya nguvu za giza ambazo sheitani anatumia kumuondolea Mungu sadaka yake. Na ninataka nikwambie ya kwamba sadaka hizi mnaona zikitolewa ni za Mungu. Kuna wakati Mungu aliambia Musa in the book of Exodus. Exodus ni kitabu cha Kutoka 25 na mstari wa kwanza. Bible inasema Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Nafikiri mmesikia vile ambavyo neno limesema. Mungu akasema ya kwamba waambie wana wa Israeli wanitolee sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wamupa kupenda, mutatoa kwake au mutashukua kwake sadaka yangu. Kwa hivyo Mungu alipokuwa anaongea juu ya sadaka, aliongea juu ya sadaka yangu. Na ndiyo hatuwezi kosa kuitisha sadaka, maana ni za Mungu. Sadaka ni za Mungu. Tukikosa kuitisha sadaka tunaweza kumkosea Mungu, maana sadaka ni ya Mungu, na sadaka ndizo huwa zinatia madhabahu nguvu. Lakini kuna nguvu za giza ambazo nyakati zetu zimepanga kumuondolea Mungu sadaka zake. Yaani Mungu abaki bila madhabahu, abaki bila makuhani na abaki bila sadaka. Na miungu ingine inatolewa sadaka, sadaka zinatolewa hata kwa shetani, sadaka zinatolewa hata kwa waganga na kwa wachawi, lakini za kwa Mungu tu ndizo zinaleta shida. Ni nguvu fulani zinatumika kumuondolea Mungu sadaka zake, na hizo nguvu tutaziona in the book of Daniel chapter 9, chapter 8, Daniel chapter 8 and verses 11, au tuanze verse 9. Na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe dogo iliyokuwa sana upande wa kusini, na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri. Ukisikia mahali ambapo pembe inatajwa, horn inasimamia nguvu, pembe inasimamia nguvu. Na Biblia inasema ya kwamba Danieli akaonyeshwa pembe, pembe dogo. Na hii roho ya kupiga kanisa, hii roho ya kupiga watumishi wa Mungu ilianza ikiwa pembe dogo. Na Biblia inasema ya kwamba Danieli akaonyeshwa pembe dogo, lakini ilikuwa sana, ilikuwa kwa njia kubwa sana. Rũhĩa rũu rwambirie rwĩ rũnini atĩ rũgĩkũra na ihenya mũno. Na hivyo ndivyo inakuwa nyakati zetu. Hii mambo ya kuinukia watumishi wa Mungu na kanisa na sadaka za Bwana ilianza ikiwa pembe dogo, inaendelea kuwa pembe kubwa. Ilianza na mtu mmoja, inaendelea, hizo nguvu zinaendelea kuwa na watu wengi, na ilianza na mtu mmoja. Kwa hivyo ilianza ikiwa pembe dogo, alafu Bible inasema ya kwamba ikakua sana. Na Biblia inaendelea kusema nayo ikakua kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni, ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile na nyota ikazikanyanga. Biblia inasema ya kwamba ilikuwa kiasi ya kulifikia jeshi la mbinguni, jeshi la mbinguni. Mimi nataka niwaambie ya kwamba kuna jeshi za hapa duniani na kuna jeshi la mbinguni. Na mkiona watumishi wa Mungu, hao ni jeshi la mbinguni. Lakini hii pembe ilianza ikiwa kidogo. Bible inasema ya kwamba ilikuwa kwa haraka sana kiasi cha kufikia jeshi la mbinguni, ati na nyota za mbinguni ikaiangusha na kuikanyagia nyota za mbinguni. Unajua nyota za mbinguni ni kina nani? Ni wale ambao nyota zao zimeng'aa. Na mkiangalia ndio wameanzwa na hii roho ambayo mpango wake ni kumuondolea Mungu sadaka zake. Biblia inasema ya kwamba hata hizo nyota za mbinguni ikaziangusha chini, naye ikakuwa kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni, ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile na ya nyota ikazikanyanga. Na unakuta ya kwamba ile maroho imeinuka wakati wetu, imeanza kukanyaga wale ambao nyota zao zimeng'aa, na kuna jeshi la mbinguni imepanga kuangusha, lakini Mungu atalinda watumishi wake. Mungu atawapigania watumishi wake. Na Bible inaendelea kusema mstari huo mwingine wa 11, naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo, ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima na mahali patakatifu pake pakakanyagiwa chini. Bible inasema ya kwamba hii pembe ilianza ikiwa kidogo, ikakua, ikajinua, ikawa kubwa, ikakua kwa haraka sana. Na Bible inasema ya kwamba ikaangusha jeshi ingine ya mbinguni na ikakanyagia nyota za mbinguni chini. Alafu jambo la pili ambalo hii pembe ilifanya ni kumuondolea mkuu wa jeshi hilo la mbinguni sadaka zake, ati na mahali pake patakatifu pakakanyagiwa.
Atĩ rũhĩa rũrũ rũnini rwambirie rwĩ rũnini, rũgĩkũra na ihenya, rũgĩkũra na njĩra ya naihenya, rwakũra na ihenya rĩ, Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ rũkĩrangĩrĩria mbũtũ ya igũrũ. Na ndakwĩra nĩ kũrĩ mbũtũ ya gũkũ thĩ na nĩ kũrĩ mbũtũ ya igũrũ. Na wona ndungata ya Ngai ĩkĩhunjia ĩrũgamĩrĩire mbũtũ ya igũrũ, atĩ na njata imwe cia igũrũ rĩ, rũhĩa rũu rũgĩcigucia, rũgĩcigũithia, rũgĩcirangĩrĩria. Na ndakwĩra njata nĩ andũ arĩa Ngai ambararĩtie, njata ciao igacangarara. Na mũngĩrora roho ũrĩa wĩkuo, andũ acio nĩo maramũrĩkwo nĩgetha handũ harĩa hatheru harangĩrĩrio, nĩgetha kanitha wa Ngai ũrangĩrĩrio, wagithio kĩene, wagithio hinya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya kufanya hivyo, ndio tumesikia ya kwamba ikajiinua juu ya mkuu wa hilo jeshi la mbinguni ambaye ni Mungu mwenyewe. Na ihinda rĩrĩa tũrĩ, andũ no mone ta atarĩ Ngai marokĩrĩra, no nĩ Ngai marokĩrĩra. Ndũngĩũkĩrĩra kanitha wa Ngai na ũtuĩke ti Ngai ũrokĩrĩra. Ndũngĩũkĩrĩra Jesu Kristo mũriũ wake wa mũmwe na ũtuĩke ti Ngai ũrokĩrĩra. Ndũngĩũkĩrĩra ndungata cia Ngai na ũcoke ũnjĩre ti Ngai ũrokĩrĩra. Biblia inasema ya kwamba hiyo pembe ilianza ikiwa kidogo, ikamuinukia mkuu wa lile jeshi la mbinguni, alafu ikakanyagia mahali pake patakatifu. Ĩkĩranga rũhĩa rũu rũkĩrangĩrĩria handũ hake harĩa hatheru, alafu ikamuondolea sadaka zake za kuteketezwa, sadaka zake zote za kuteketezwa ikamuondolea. Na washa niwaambie watu wa Mungu, kanisa la Mungu, watu ambao muko kanisani, watu ambao mlilelewa kanisani, mlionyeshwa kanisani na wazazi wenu, watu ambao mnamjua Mungu ni nani, angalieni sana msidanganywe, angalieni sana msidanganywe. Unaona Mungu akiondolewa, madhabahu ya Mungu, sadaka za Mungu zikiondolewa, hakuna nguvu. Haujiulizi ni kwa nini hakuna mtu analeta fujo, anatoa fujo, kwa sababu ya hata wale watoto wanatolewa na watu ambao wanatolewa kafara kwa shetani, na hakuna mtu anaongea. Lakini zile sadaka ambazo zinawekelewa kwenye madhabahu ya Mungu na fungu za kumi ndizo zinaleta shida. Hiyo ni kusema ya kwamba kuna pembe imeinuka imuondolee Mungu wa mbinguni sadaka zake, iondoe sadaka za Mungu kwenye madhabahu. Na arĩa mendete Ngai nĩ mabatiĩ gũkũrana roho ũyũ ũrenda kwehereria Ngai magongona make, ũrenda kwehereria Ngai sadaka ciake. Arĩa mwendete Ngai nĩ mũbatiĩ gũkũrana ũguo. Na ukijisikia ya kwamba umeshikwa na hii roho ya kujisikia ya kwamba hautaki kutoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu, ujue ya kwamba hata wewe umekamatwa na hii roho, hii roho ya kumuondolea Mungu sadaka zake. Na hii ni roho ya kuangamiza madhabahu ya Mungu, na imeinuka kila mahali, hasa kwenye nchi yetu ya Kenya. Mjue ya kwamba hii roho iliinuka nchi zingine. Kuna makanisa ambayo yalikuwa yamejengwa kule nje ya Kenya, na makanisa mengine yakafungwa, watu wakaashiria kanisa wakaenda kwenye mambo yao. Sasa tunasikia ya kwamba kanisa la shetani limepata nguvu sana kule nchi za nje, hasa kama Marekani na kwingine huko nje. Na yale mambo ambayo tunasikia kwenye hizo nchi ni mambo ya kushangaza, Maana madhabahu ya Mungu imeondolewa, ambayo huwa inalinda nchi imeondolewa, na kanisa limeondolewa. Mungu ni kama amefukuzwa. Watu hawana time na Mungu, watu hawana shughuli na Mungu, hawana masaa na Mungu. Watu wamekuwa busy, wakawa busy huko, hawana masaa na Mungu, mpaka kanisa zikafungwa. Na hivyo ndivyo hii pepe inataka ifanyike kwenye nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tuwe na hekima, wale ambao tuko kwenye nyumba ya Mungu, tuwe na hekima na tujue hila za shetani, vile shetani anataka tumenye ũrĩa shetani arenda nĩ gũũkĩrĩra mwene hinya na kũrangĩrĩria handũ hake harĩa hatheru na kũmwehereria magongona marĩa arutagĩrwo. Kwa hivyo Bwana awabariki, tuonaneni siku ingine.